Tulikubaliana na nyinyi kwa mambo ya affordable housing, kwa mambo ya kujenga masoko, kwa mambo ya kujenga hostel. Mimi nikawaambia wakati tunafanya hiyo kazi yote Kenya, Emurua Dikirr haiwezi kuwachwa nyuma. Leo mimi nimekuja kuona soko yenu hapa Narok County. Tunajenga soko 17 mpya. Kati ya hiyo soko 17, soko yenu hii ya Mamboleo, soko ya Emurua Dikirr constituency pale town, soko ingine ya Njibiship, hiyo masoko yote mimi nataka niwaeleze, hii soko imebaki mwezi moja, mimi nakuja ku hand over, wafanyabiashara waendelee kufanya kazi hapo. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile hapa kwa mambo yenu ya KMTC, leo mimi naenda kuanzisha ujenzi wa hostels ya vijana wetu. Tumewapatia milioni 180 ya kufanya hiyo kazi. Leo hapa mliniuliza kama watu wa Emurua Dikirr, mkasema mnataka university ijengwe katika hii Emurua Dikirr. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Hiyo university ya Emurua Dikirr leo mimi nimewaletea bilioni 1.2 ya kujenga university ya Emurua Dikirr ambayo itaitwa kwa jina ya ndugu yetu Johana Ng'eno. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hiyo university ambayo mimi naenda kujenga pale itasaidia watoto wa hapa Emurua Dikirr, Narok na Kenya. Mimi nimesema hii maneno ya Narok County, watu wa hapa Emurua Dikirr, njia ya kuondoa umaskini, njia ya kupanua nafasi ya ajira ni ili tuwe na university yenu hapa, tuweke masoko, nijenge hii barabara, niunganishe stima, ndio hata ile nafasi inapatikana Kenya ingine ipatikane hapa Emurua Dikirr.